Mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Songwe imezuia rasmi sukari kuingizwa nchini kuuzwa mpakani Tunduma na kutoa onyo kali kwa wafanyabiashara wanaojihusisha na mtandao wa kuvusha bidhaa hiyo kwa njia ya magendo na kwamba kufanya hivyo ni kosa la uhujumu uchumi. Kutoka Tunduma mkoani Songwe, Gabriel Kandonga anaripoti.
Bidhaa ambazo hazijalipiwa kodi haziruhusiwi kuuzwa. Kwa hiyo hata hizo ambazo zinapangwa barabarani ni kwamba tunazikamata, sababu hawaruhusiwi. Vinaingiza viwanda vile ambavyo vinatengeneza, ndio wanapewa kibali cha kuingiza. Kwa hiyo hizi zingine zote zinazokuja maana yake ni kwamba zinakuja kwa magendo.
Tayari tani 4.8 za sukari ya Zambia zilizokamatwa hivi karibuni na kutaifishwa zimetolewa kama msaada kwa taasisi kadhaa hii leo, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela.
Tumegawa hii sukari kilo 4800, lakini zoezi linaendelea na kuanzia sasa naviagiza vyombo vya dola ndani ya mkoa wa Songwe zoezi hili walipe umuhimu wa kipekee, waanze kupekua magari yote yanayotoka asubuhi, mchana, usiku, wakati wote, masaa 24 mara 7. Ukaguzi ufanyike kwenye magari ya mizigo, magari ya abiria. Kamanda wa polisi yuko hapa, tuko naye.
Niwahakikishie wale wote wenye wanaohusika na biashara hii haramu ya sukari waache mchezo huo, watakula hasara. Nafikiri umeona leo mzigo ambao umegawiwa hapa, lakini bado kuna mzigo mwingine uko ndani na tutaendelea kukamata. Waache biashara hii, wafanye biashara halali.
Awali katika mkutano na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde, wafanyabiashara walinaswa na kamera ya ITV wakilalamikia utaratibu unaotumika na TRA kukabiliana na biashara ya sukari ya Zambia na magendo.
Wanamkamata abiria na sukari kwenye ile gari, na hiyo sukari inakuwa iko kwenye begi. Mimi kama mwendesha kile chombo sina ruhusa ya kusachi lile begi la yule mtu, lakini wakishakamata TRA pale, hakuna maelezo, wanapeleka pale, inapigwa faini.
Bei ya sukari ya Zambia inauzwa shilingi 2000, chini zaidi kuliko ya Tanzania inayouzwa kwa wastani wa shilingi 2600 hadi 3000 kwa kilo moja. Kutoka hapa katika forodha ya Tunduma, wilaya Momba, mkoani Songwe, mimi ni Gabriel Kandonga, ITV.